Mzoga wa ng'ombe ulioliwa na wakazi wa kijiji cha Ntirigoi eneo la Kuresoi Kusini na kusababisha kifo cha mtu mmoja ulikuwa wa ng'ombe aliyekuwa anaugua ugonjwa wa East Coast Fever. Mzazi wa marehemu anakiri kuwa walikula mlo huo kutokana na kiu cha kula nyama. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi anatujuza zaidi kutoka kaunti ya Nakuru.
Ni machungu alionayo Joyce Rono baada ya kumpoteza mwanawake wa miaka 11 aliyekula nyama kutoka kwa mzoga wa ng'ombe aliyekuwa anaugua.
Tulikuwa tukikunywa pombe, tukaona nyama ndio hii na imeiva. Nilikata mguu ya nyuma matumbo moja, nikaleta nikaingiza kwa nyumba. Mama yao ni huyu hakukula, huyu ni mama hakukula, mimi ndio nilikula, nilikuwa nakunywa chang'aa kabisa.
Ni mlo ulioletwa Jumanne iliyopita, kisha watoto na wajukuu wake 8 wakalazimika kula kitoweo hicho kilichopikwa na baba yao siku iliyofuata baada ya chakula cha jioni kuchelewa kupikwa. Familia hii inaeleza kwamba walikuwa na uzoefu wa kuletewa nyama na baba yao kutoka maeneo anakonywea vileo vyake.
Huwa mzee analetanga hiyo nyama, saa huwa anaonea kwanza mzee kama anaweza anza kuhara, ndo kesho yake aanze akule. Kuna dawa yenye huwa anaweka, maybe hakuwa ameweka siku hii.
Mmiliki wa ng'ombe huyo anasema ng'ombe wake alikuwa anaugua na juhudi za kuwakataza wakazi wa eneo hilo kula nyama yake hazikufua dafu.
Nikaenda tena safari, na kuna mtu nilimwambia hiyo ng'ombe ni mgonjwa, msikule, wewe unisaidie kuchinja, utoe ngozi na mushike. Wakaniambia ilichinjwa na wakakataa, wakachukua kwa lazima. Ile ng'ombe ilikuwa na ugonjwa wa East Coast Fever. Ilitungwa Jumapili na Jumatatu, kakufa Jumatatu jioni kitu kama saa 10.
Kisa hiki sio cha kwanza kuripotiwa katika eneo hili, wakazi wakisema kwamba mizoga ya mifugo husambazwa katika maeneo ya kubugia pombe.
Hii ni ya pili au ya tatu. Kuna hiyo mzee ilikuwa anasambaza hiyo ng'ombe.
Huyu mzee mwenye mtoto yake ameaga, nasema tu pole, sababu hata kuna wakati mwingine alikuwa ametoa ile ilikuwa imechimbuliwa chini, akatoa kaenda akaosha kwa mtoni, akausia watu, watu wakagonjeka, tukapeleka hospitali.
Wakazi wa eneo hilo wanalalama kuhusu visa vya unywaji pombe kukolea katika kijiji hicho na kuwafanya wazazi wengi kutelekeza majukumu yao. Wakati huo huo, wagonjwa 4 kati ya 34 waliougua baada ya kula mlo huo bado wamelazwa hospitalini wanakoendelea kupokea matibabu. Ruth Sarmui, NTV, kaunti ya Nakuru.